Labda hiyo ya kwa upande wa elimu mpaka kuwa daktari kabisa wa kutibu, labda sasa hivi umefikia wapi au mambo yanaendeleaje?
Mambo yanaendelea, lakini yani hapo mwanzo nilivyokuwa nikisoma nilikuwa na changamoto kidogo katika familia yangu. Kwanza wazazi wangu waliweza kutengana, kwa hiyo hii moja kwa moja ilikuwa ni changamoto.
Ndio. Ndio.
Ndio. Kwanza nilivyomaliza tu form 4, wazazi wangu kidogo, kipindi hicho ilikuwa 2013 tu bado tunalipia matokeo yetu, si ndio?
Ndio.
Kama unakumbuka. Sasa ile kipindi nasoma wazazi wangu ndo wapo wamefarakiana, yani hawaelewani, kila nikienda kwa huyu ananiambia hivi, nikienda kwa huyu ananiambia hivi, kwa muda. Kwa hiyo nikaanza kupambana kama mwenyewe, kwa sababu nishaambiwa naweza kufanya kazi yoyote, lakini nitakiwa nijikinge nisije nikapata sometimes labda vidonda na nini. Kwa hiyo nilipambana nikaanza kufanya kazi za kuwa konda, kufanya mambo ya ujenzi nini, nikapambana nikapata ile hela ya kulipia, nikabidi nilipie, matokeo yangu yakatoka.
Ndio. Ndio.
Uzuri hayakuwa mabaya sana, nilikuwa kama na division 3. Kwa hiyo nika apply sasa chuo. Nika apply chuo na pia nilikuwa nafanya fanya biashara vyangu vidogo vidogo, nilikuwa napiga msasa, nauza na vimeza vyangu.
Ndio.
Nikafanya kuuzauza, na kipindi hicho kidogo nilikutana na mama mmoja siwezi kumsahau, ndani ya gari tulipanda siti moja. Sasa nikawa nimekaa nipo nani, nikanyanyuka, kumbe nani, nikanyanyuka, kumbe mama alikuwa mwanasheria. Akanambia, kijana unaitwa nani? Nikamwelekeza. Akanambia basi naomba namba yako. Akaniomba namba.
Ndio.
Kumbe yule mama alikuwa na kampuni yake ya zile wale wanaofanya kazi za kukagua usafi kwenye viwanda manini.
Sawa sawa.
Akanambia naomba cheti chako, uzuri nilikuwa nishakipata, nikampa, akanipatia kazi.
Okay.
Tukawa tunazunguka naye tunakusanya, akawa ananilipa. Kwa baada ya kunilipa lipa, nikawa na ndoto zangu nataka niende nikasome, nikakusanya hela kidogo, kafikisha kama milioni na nusu hivi. Nikasema hapa kidogo inanitosha, hata wengine wanaweza kanisupport. Nika apply chuo kilikuwa City College.
Sasa.
Nikasoma mwaka wa kwanza na wa pili. Sasa kidogo vile si nilikuwa nishalipia. Ikafika hapa katikati tunaenda mwaka wa pili semester ya kwanza. Nika apply chuo kilikuwa City College.
Sasa.
Nikasoma mwaka wa kwanza na wa pili. Sasa kidogo vile si nilikuwa nishalipia. Ikafika hapa katikati tunaenda mwaka wa pili semester ya kwanza, nikakwama tena sasa. Wazazi wakashinda kunilipia na walikuwa wananipa support kidogo na familia, na familia pia hawezi kukusupport sana kwa sababu bado na yeye ana majukumu yake na watoto wake, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo tena nikaanza kupambana, lakini nikaanza kuanza kupambana nikatena nikafanya kazi za ulinzi, ilikuwa hapo hapo. Kwa hiyo nafanya huku napata kila kidogo nalipia.
Labda kwa sababu ya muda, labda tuambie sasa hivi sasa umefikia wapi?
Sasa hivi tena nilivyotoka vile sasa watu walikuwa wananifahamu, nikaenda kuomba Temeke kidogo kujitolea ili kusudi nisisahau vile vitu vyangu. Kwa hiyo kulingana na pale tena sasa hivi nikabidi ni apply tena niweze kusoma. Maji wangu yani nilienda kuwaza sana kwamba itakuwaje sasa, sababu tayari mimi mwenyewe kulingana na ule ugonjwa niliokuwa nao niliwaza na mimi lazima niwe daktari nije kuwasaidia watu ambao wana sukari, kwa sababu mimi naijua na nilivyonitesa.
Yeah.
Nitamwelekeza mtu na ataweza kuelewa tena, atachukulia mfano unaniona mimi na nini na sukari mpaka sasa hivi nafanyeje na survive kwa sababu nimekubali.
Survive.
Kwa hiyo cha kwanza nitakiwa ukubali kwamba tayari ni ule ni ukilema, unaona mtu ushatolewa mguu huwezi kuacha kuishi.
Safi kabisa. No, sio ukilema, ni hali tu ya kawaida ya maisha.
Yani ndio tunasemea kama ni hali ya kawaida kwamba ishatokea ndio hivyo. Kwa hiyo kidogo changamoto nilizipata nyingi zaidi. Kwanza niweza kuacha hata shule.